Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Niambie.
Safi. Hali ya Ruangwa tangu mmefika ipoje?
Ruangwa mambo ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa. Tumewasili asubuhi ya leo kutokea Dar es Salaam na tumefika, tumekuwa na muda wa kutosha wa kupumzika na sasa hivi tumekuja kwenye mazoezi yetu ya mwisho hapa Majaliwa Stadium. Kila kitu kinakwenda sawa. Orodha wachezaji 22 ambao tumekuja nao huku wote wako fit. Ni kiasi cha mwalimu kuangalia sasa katika hawa 22 ni wangapi katika hao wataanza katika mchezo wa kesho, kwa maana wale 11 tuwajue sasa ni kina nani kulingana na session ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa kila kitu kiko sawa, Mwenyezi Mungu atujalie kheri, hali hii iendelee mpaka kesho, wawe fit hawa wachezaji wakaipambanie furaha ya Young Africans Sports Club.
Ukiondoa majina ya wachezaji ambao walionekana katika michezo ambayo Young Africans wametoka kucheza especially kimataifa, kuna mabadiliko yoyote ukiacha na wachezaji ambao pengine wako majeruhi?
Yes, wachezaji ambao walicheza mechi za kimataifa hawapo hapa ni sababu za majeraha tu. Dube amepata shida kidogo, Pacome amepata shida ya bega, Edmund John amepata shida ya bega, Andabwile alipata no kidogo kwenye sehemu ya chini ya mguu kwenye kifundo pale kwenye mazoezi ambayo tulifanya juzi nafikiri kabla ya kuja huku. Kwa hiyo wengine wote wamesafiri kasoro hawa ambao wana majeraha, lakini kuna wengine ambao wako hapa kwa sababu za kiufundi. Hatuna goalkeeper hapa Butwai Musheru, tumesafiri na goalkeeper wawili tu hapa kwa maana ya Hussein Masalanga na Djigui Diarra, lakini Mshera amepewa kidogo mapumziko kwa Dar es Salaam. Kina Kibwana hawako hapa, Farid Mussa hayuko hapa, ni sababu za kiufundi, lakini hawana injury yoyote. Sure Boy yuko hapa na train na team, yes.
Jina ambalo watu wengi wanalizungumza sasa hivi ni Depo. Depo yeye tutamuona sasa hivi yupo anafanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa siku ya kesho. Lakini so far nyinyi mkikaa naye morali yake ikoje?
Morali yake ni kuja kuisaidia hii timu. Tayari tumeshashindwa qualify kwenda hatua robo finali. Kwa hiyo focus yote viongozi, wachezaji ipo kwenye mashindano ya ndani. Kwa hiyo Depo anajua klabu hii imechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo ni nafasi yake yeye sasa hivi kuja kuongeza hivi mara tatu mara nne ubingwa wetu mara nne. Yes, tumechukua mara nyingi. Klabu hii imechukua ubingwa mara nne mfululizo. Ni jukumu lake yeye kuja sasa kuweka mchango wake tuchukue mara ya tano. Anajua ugumu wa ligi ambao amesha kucheza mechi mbili, ameona ugumu wa ligi ulivyo na hawa ni wapinzani wapi ambao anakutana nao, lakini kwa quality yake ameshakutana na wapinzani wengi, ana nafasi ya kusaidia pia na siku ya kesho inshallah.
ALLY, kwa bahati mbaya timu zote ambazo zilikuwa zinashiriki kimataifa zote pia zimetolewa kwenye hatua hiyo hiyo ya makundi. Kwa maana hiyo timu zingine pia focus yao iko hapa hapa pia kwenye timu Singida, timu Simba, timu Azam.
Zipi sasa hizo timu? Singida.
Zote focus yao imehamishia pia kwenye michezo ya ndani na wote target yao pia ikiwa ni kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani.
Na umezungumza vizuri kufanya vizuri. Nikajua nataka kusema kuchukua ubingwa.
Of course kufanya vizuri ni kuchukua ubingwa.
Kufanya vizuri kuna nafasi ya pili, kuna nafasi ya tatu. Ni mafanikio hayo kwa wengine. Ila sisi Yanga kufanya vizuri tafsiri yake ni kuchukua ubingwa, na bingwa always anakuwa Young Africans Sports Club. Ndio malengo ambayo tuko nayo. Kwa hao wengine wana malengo ya kurudi michuano ya kimataifa mwakani, wana malengo kushika nafasi ya pili. Kila mtu ana mipango yake. Na sisi kama Yanga mipango yetu ni kutetea tena ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Kesho nadhani mnaweza kuondoka na alama ngapi hapo ukizingatia rekodi Namungo ambayo wako nayo ya kutopoteza mchezo nyumbani kwenye msimu huu?
Msimu huu Namungo hajafungwa hapa. Wallahi. Ana draw moja na Azam, hajafungwa msimu huu hapa nyumbani. Hapa draw na Pamba. Kwa hiyo hajafungwa. Basi mechi itakuwa tamu hiyo. Na bora hii mechi niipitishe kabisa. Najua technical bench ushajua hii taarifa itakuwa shapa wachezaji, ila mimi na watu wangu pia nitawaambia hapa. Kama bwana kesho pia tukifanikiwa kupata ushindi.
Unaenda kuwaponyezea kwamba tunaenda kuvunja rekodi.
Kuna wanangu bwana, kuna kesho tukishinda maana yake ndio tunakuwa tumeweka rekodi. Kuna watu wangu kazi maalum hapo huko kwenye timu. Kazi maalum ukiwaambia tu, kwa mfano Mudathiri ni mtu wa kazi maalum. Mwanangu unajua kuna mechi hivi na hivi na hivi, ukifunga unaweka rekodi hii na hii, nakwambia anko safi hiyo. Ngoja kwa na watu wangu kazi maalum nitawaambia rekodi. Basi wamekuwa na mwendelezo mzuri. Na Namungo ni timu nzuri unajua, inafundishwa na kocha mwenye uzoefu hapa. Na hata asubuhi niliwaambia sisi Yanga ni ngumu mno kupata matokeo dhidi ya Namungo Football Club. Sisi Tanzania hapa iko timu moja tunaifunga tunapotaka, lakini sio Namungo. Namungo ni timu ngumu.
Timu ipi hiyo?
Hamnaijua na nyie, simuangalie historia timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga ndio timu tunayoifunga tunavyotaka. Ya Namungo tuna ushindani nao, sio rahisi kushinda dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tutakuja kujiandaa vizuri siku ya kesho inshallah, Tuweke pia rekodi ya kuwa timu ya kwanza kushinda hapa Ruangwa.
Ali, Allan Okello bado hajafunga bao lolote na kuna baadhi ya mashabiki wanaanza kutafuta mchango wake ndani ya timu. Kiufundi msaada wake uko vipi na mahitaji yake ndani ya timu?
Aha, Allan Okello ni kweli hajafunga bado goli hata moja kwenye msimu huu kwenye ligi, na ukimwangalia Allan Okello sasa hivi kitaalamu, cha kwanza anachokifanya ni kuwa mchezaji wa timu, alafu baadaye anatafuta namba zake individual. Mchezaji binafsi wa timu, mchezaji wa timu maana yake nini? Anacheza pembeni mwa uwanja, anajaribu kuconnect aina yake ya mpira na players zaidi ya watatu humo ndani. Kuna fullback wa kulia ataka connect naye, kuna midfielder hapo ndani hapo, kuna striker. Kwa hiyo kuna vitu anajaribu wa connect na player watatu mpaka wanne ndio aweze kumaster vizuri. Baada ya hapo sasa ataanza kutengeneza nafasi zake. Unajua kwenye mpira ukimchukua mshambuliaji anaweza kutua leo na leo akafunga goli, kwa sababu anacheza kwenye eneo la mwisho, pasi itakapokuja anaweka tu, wala hana shughuli nyingi. Ila ukimchukua mtu akacheza eneo la katikati ya uwanja pembezoni, inabidi azoee movement za wenzake, azoee movement za striker, azoee movement za anavyo overlap huyu fullback, run za midfielder. Kwa hiyo sometimes inaweza akachukua muda kidogo, lakini tunaamini ni mchezaji wa viwango vya juu, na asipofunga leo, asipofunga kesho, kuna mechi itakuja atafunga. Mimi sina mashaka kuhusu Okello. Yaani najua asipofunga na Namungo, asipofunga na JKT, kuna mechi itakuja atafunga. Kuna itakuja tu atafunga, haina shida. Okello.
Kwa hiyo tunahesabu hizi mbili za katikati hapa
Yaani asipofunga na Namungo, asipofunga na JKT Okello atafunga zinazofuatia. Wala hatuna mashaka. Tunajua. Yaani sisi tushafanya research. Hapa kuna mechi ngumu zinafuata, afu kuna mechi ambayo tunaenda kushinda. Kwa hizo zimekutajia hapo katikati mechi ngumu, na hata wana Yanga nimewambia tusipoteze focus tukawaza mechi tu ya dabi peke yake tukasahau hizi mechi mbili.
ambazo mechi ngumu ndo ambazo nazo hapa katikati.
Hizi mechi muhimu ni pointi 6 za ubingwa hizi. Tukishinda hii, tukishinda na JKT, maana yake tumeshinda mechi mbili zenye pointi 6 za ubingwa. Kwingine tunamalizia kazi huko.
Ali, swali la mwisho, umegusia hapo pia kuhusu dabi. Kuna maneno yanaendelea na watu wangependa kupata ufafanuzi kutoka kwako. Uliutambulisha mchezo wa dabi muda na uwanja kabla ya bodi ya ligi, na Simba wameandika barua kuomba ufafanuzi. Kikanuni watu walitaka wajue kwanza ulikuwa ni sahihi kufanya vile, na kipi hasa unacho cha kusema zaidi?
Ufafanuzi ni kazi sasa ya bodi ya ligi. Sababu sisi hatujaandikiwa barua. Ameandikiwa barua bodi ya ligi. Kwa hiyo mwenye jukumu hilo ni kaka yangu Karim Boimanda, atawajibu. Si ndio eh? Yamezungumzwa mengi hapa kuelekea Kariakoo Derby. Na ninakaa saa hizi hapa najaribu kudiscuss, kudigest vitu vyangu. Nafikiria tarehe 1 mwezi wa 3 tuitangaze rasmi. Bado sijapata conclusion yangu, najaribu kudigest, naangalia kidogo nyota, mwezi na nini. Iwe Damaro Day tarehe 1 mwezi wa 3. Nafikiria iwe Damaro Day.
Kwa nini Damaro Day?
Alafu wana Yanga wote tuje na vitambulisho vya NIDA, tuje na passport, tuje na vyeti vya darasa 7, vyeti vya form 4, tuje na bendera Tanzania kumsapoti Msukuma huyu Mohamed Damaro kutoka Mwanza. Nataka tumsupport huyu Mtanzania mwenzetu Mohamed Damaro. Kwa hiyo nafikiria ikishanikaa sawa kichwani vizuri, nikaweka vizuri namba zangu, huenda tarehe 1 mwezi wa 3 ikawa Damaro Day. Alafu wananchi tunaingia pale na NIDA zetu na pasipoti zetu na bendera Tanzania, tukimsapoti Msukuma kutoka Mwanza ambaye ni Mtanzania mwenzetu Mohamed Damaro. Leo amenionyesha shekhe aliyempigia adhana huko Mwanza, kanionyesha leo. Mtu anakaa zima data, kapigiwa adhana huyu Mwanza na ustadhi kanionyesha leo.
ALLY Kamwe nilipata nafasi ya kuzungumza na Ahmed Ally kama siku mbili nyuma. Alisema haijalishi mechi popote itakapokuwa, hata ikiwa chini ya bahari, wako tayari kucheza.
Waongo.
Ndio alivyosema hivyo.
Waongo bana wewe, waongo hao. Wao waongo, wanajua kama ni waongo. Ni waongo, wanajitutumua kujionyesha kama wapo, wanajitikisa tikisa hivi kuonyesha kama wapo. Kama mpaka chini ya bahari wanaweza kucheza. Haya, maelezo ya nini yani? Yaani malalamiko ya nini yani? Kama hata chini ya bahari mnatwanga. Hawa waoga washaingia mchecheto. Na sisi tumerelax, tumetulia, hatuna purukushani yoyote. Tunaangusha mdogo mdogo. Nachukua Namungo inshallah kesho JKT, alafu tunakuja kwenye jambo la dabi. Yaani sisi hatuna papara, tuwezi kukimbilia huko, hapa mdogo mdogo. Tunaokota tap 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 tunakwenda. Kwa jiandaeni na Damaro Day.